Jamii. Karatasi ya tatu katika kila mtihani wa kitaifa kidato cha nne sana sana huwa ni fasihi. Katika fasihi, kama wewe ni mwanafunzi unayetazama sasa, utafaidi pakubwa sana kwa sababu Mwalimu Witkins hapa ni kama nabii wa fasihi, yaani lile atakalo kueleza hapa kama alitatokea kwa vyovyote vile katika mtihani wa fasihi mwaka huu, basi njoo hapa sisi tutakupa takrima. Kwa hivyo karibu sana mwanafunzi, na pia kwako wewe mwalimu utafaidi pakubwa sana ikiwa utafuatilia haya ambayo Mwalimu Witkins atakuwa anakuelezea. Na kama nilivyosema tu kumuhusu Daktari Omar Kundu, vile vile huyu Mwalimu Witkins lazima mapema uwe na namba yake ya simu. Maandalizi ya mtihani wa kitaifa mwaka ujao mambo yatakuwa ni shwari tena zaidi. Ananielezea huwa hana muda sana, lakini akipata muda kidogo ukimwalika katika shule yako anaweza akazuru. Lakini pia mimi nimeomba wakati atajazuru shule yako ile andamane nami ili mnapompa kitu nami pia. Karibu sana Dawati la Lugha awamu ya pili, tunaangazia pakubwa sana maswali ya fasihi. Mwalimu Witkins, karibu tena.
Asante sana.
Maswali yale yale huwa yanatoka kwenye riwaya na tamthilia kama ilivyokuwa siku zetu. Ndio.
Kwanza mwelekezi atuchezee picha ya karatasi ya tatu, maagizo, kwa sababu wanafunzi wengi wanaumia kwa sababu ya maagizo yale ya kimsingi, jina, nambari ya kawaida.
Naam. Aha, aha. Naam.
Sasa maagizo yapo hapa katika karatasi.
Naam. Aha. Aha.
Jambo la muda ni nusu, masaa mawili unusu.
Muda unapewa.
Masaa mawili unusu.
Aha. Kwa hivyo una muda ukijipanga kisawasawa kama mwanafunzi.
Una muda wa kutosha. Baada ya kuandika jina na kadhalika,
Naam. Kwa hivyo yale ni kawaida katika kila karatasi yatakuwepo kama ulivyokwisha taja.
lazima unaandika jina, tarehe na kadhalika. Kisha angalia sehemu ya kwanza, jibu maswali manne pekee. Na unajua maswali ni zaidi ya 8 hapo, saba, zaidi ya 7.
Aha. Aha.
Kwa ni maswali 8 au 7, kutegemea na sehemu ipi itakuja swali la lazima.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Iwapo riwaya, tamthilia au hadithi fupi inakuja swali la lazima, basi utakuwa na maswali 7.
Ndio. Aha.
Lakini iwapo sehemu ya ushairi au fasihi simulizi imekuja swali la lazima, basi utakuwa na maswali kama 8.
Ndio.
Wamesema jibu maswali 4 pekee.
Aha.
Swali la kwanza ni lazima. Kwa hivyo kama insha tu, usitoroke swali la kwanza.
Aha. Ndio. Ehe.
Tafadhali utapata 0.
Ndio.
Swali la kwanza ni lazima. Kisha usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Ina maana kwamba ukiwa umeona riwaya na maswali yote ya riwaya unaelewa, usifanye upumbavu ukajibu maswali yote ya riwaya ati kwa sababu ni rahisi.
Naam. Aha. Sasa unaelewa sana wewe sasa.
Na vile vile inamaanisha kuna sehemu ambayo inaweza salia bila kujibu.
Ndio. Aha.
Bado na maswali mangapi?
Manne.
4.
Naam.
Lakini kitu cha kimsingi ujue kwamba usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja.
Aha. Kutoka sehemu moja. Naam.
Utasahishiwa moja na hiyo nyingine utasahisha. Kwa hivyo karatasi yake itasahishiwa kati ya alama ngapi?
Aha.
60 badala ya 80.
Aha. Naam.
Kisha majibu yote ya kawaida yaandikwe katika lugha ya Kiswahili.
Aha.
Lakini namuonya mwanafunzi, usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja.
Naam.
Iwapo unataka kufanya riwaya, chukua swali moja la riwaya.
Ndio. La riwaya. Naam.
Iwapo unafanya hadithi fupi, chukua swali moja.
Ndio.
Iwapo unafanya tamthilia, chukua swali moja.
Ndio. Ndio.
Kisha utakuwa na maswali mangapi? Matatu. Na uongeze na swali la kwanza la lazima, yatakuwa 4.
Matatu hayo. Ndio. Manne.
Ukiyafanya mkondo huo kwa mfano, utapata kuna sehemu ambayo imesalia, sehemu ya fasihi simulizi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo si lazima ufanye sehemu zote.
Aha.
Almradi na maswali mangapi?
Manne.
4. Swali la kwanza ni la lazima.
Naam. Ndio.
Nadhani hayo ndio kimsingi maelezo ambayo lazima na sharti mwanafunzi aelewe.
Aha. Aha.
Na ujue kwamba kijitabu hiki kina karibu kurasa takriban 24. Hata pale wameandika karatasi hii la kurasa 24 zilizopigwa chapa.
Naam. Naam.
Sehemu ambayo umepewa upeo, umeona swali la kwanza wameshaweka pale.
Tayari.
Kwa hivyo inamaanisha hiyo lazima ufanye.
Naam.
Kisha hapo nafasi iliyosalia, mtu ambaye anatahini atakuwa anaandika swali gani umefanya, pengine la tatu, uko na alama ngapi kule mbele.
Aha, aha.
Kwa hivyo swali la kwanza ni lazima.
Naam.
Hiyo sehemu usiandike chochote.
Aha.
Baada ya kujibu maswali, iache hiyo sehemu ilivyo. Sehemu hiyo ni ya matumizi ya mtahini pekee.
Usimwekee mtahini kwamba nimelijibu la
Atashughulikia hayo maswala, ni kazi yake hiyo, wachana nayo.
ni kazi yake hiyo mwenyewe ataifanya.
Naam.
Sasa kabla tuzame zaidi Mwalimu Witkins, ni vipi mwanafunzi atajikwamua kutoka kwa maswali yale ya kwanza? Labda insha akahisi kwamba hapa naweza nikapata alama fulani, lakini akaja akapa kwenye matumizi ya lugha huku na isimu jamii huku kidogo ni kama nimegonga mwamba. Ni vipi anaweza akajikwamua Wakati sasa anapata karatasi ya fasihi.
Jambo la kwanza, kila mwaka huwa kuna swali ambalo linateuliwa kuwa swali lazima.
Ndio. Naam.
Mwaka jana walileta swali kutoka kwa Kigogo, swali lazima.
Ndio.
Mwaka ambao ulitangulia walileta swali kutoka kwa hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na ule mwaka mwingine walikuwa wameleta swali kutoka katika riwaya ya Chozi la Heri.
Naam. Aha.
Sehemu ambayo tunakisia sana wakati huu kwamba utakuja swali lazima ni aidha fasihi simulizi au ushairi.
Kwa hivyo mwanafunzi na mwalimu anayetazama sasa hilo alipigie mstari chini yake.
Aidha fasihi simulizi, naam, au ushairi.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kwa mfano tu nataka tuangalie sehemu ya fasihi simulizi, ndiposa tumueleze.
Aha.
Tutaanza na fasihi simulizi, kisha baada ya pale tutaangalia ushairi, kisha tuende kwenye vitabu.
Naam. Aha. Ndio.
Kwa hivyo mwelekezi wetu kama ana sehemu ya fasihi simulizi aturushie kwenye kiwambo pale ili tuende nalo moja kwa moja.
Aha. Aha.
Naam.
Ehe. Naam.
Kuna mfano wa fasihi simulizi. Na tulikuwa tumesema kwamba fasihi simulizi wakati huu haulizi maswali ya moja kwa moja kwamba fasihi andishi tofauti ni nini, miviga ni nini, sifa za miviga.
Aha.
Utapewa kifungu mfano tu.
Aha.
Unaona kwa mfano pale,
Kama kilivyo kwenye kiwambo hivi. Aha.
soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali.
Naam.
Malaika nakupenda malaika, malaika nakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Huu ni wimbo ambao unajulikana sana. Tayari ukiuona tu utaona unakaa wimbo.
Mbona hujauimba tu nawe? Ama
Ndio ni fasihi simulizi, lakini sasa inamaanisha kwamba kipera ambacho utungo huu umetolewa ni ushairi simulizi, kunradhi, utanzu, ushairi simulizi, kipera ni wimbo.
Naam, naam, naam. Ehe. Ndio. Mhm. Naam. Ndio.
Na ni wimbo upi?
Mhm.
Wimbo wa mapenzi. Na unaona swali la kwanza umeulizwa, tambua utungo huu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo utungo huu ni wimbo wa mapenzi.
Aha.
Swali la ba, thibitisha jibu lako. Lazima utoe ithibati pale. Iwapo hata hujaambiwa thibitisha, wakati mwingine hata utakwambia thibitisha. Atakwambia tutambue alama mbili. Kwa hivyo unajua utambue na ueleze.
Aha. Eleze ndio.
Labda turudishe juu tuone utungo wenyewe, ndiposa tuone jinsi ya kudhibitisha. Malaika nakupenda malaika. Hiyo tu peke yake imetosha kueleza kwamba wimbo huu ni wimbo wa mapenzi.
Mapenzi. Aha.
Na wamesema kijana mwenzio nifanyeje? Nashindwa na mali sina, ningekuoa. Kwa hivyo ile neno ningekuoa inamaanisha mtu ambaye anaimba ni jinsia ya kiume.
Kiume.
Kwa hivyo katika maelezo yako utasema kwamba gulamu au mvulana anamuimbia malaika kuwa anampenda.
Aha. Ndio. Aha.
Utakuwa umethibitisha kwamba wimbo huu ni wimbo wa mapenzi.
Aha.
Swali jingine pale wamesema tambua nafsi neni katika utungo huu. Watu wengi wamezoea nafsi neni katika mashairi peke yake.
Naam.
Nafsi neni ni sauti ambayo inazungumza. Nafsi neni ni sauti ambayo inazungumza. Nafsi nenewa ni sauti ambayo inapokea ujumbe au mtu ambaye anapokea ujumbe. Kwa hivyo ukiangalia hapa, nafsi nenewa ni msichana ambaye anaimbiwa kwa sababu kuna kijana anataka kumuoa.
Mhm. Aha. Naam.
Lakini ukiangalia nafsi neni, yule ambaye anazungumza sauti ile ni mvulana anayemchumbia mwanadada.
Aha. Aha. Aha.
Ndio maana anasema anataka kumuoa, kumaanisha kwamba tayari wanachumbiana.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo nafsi neni ni mvulana au gulamu ambaye anamchumbia msichana kwa minajili ya kumuoa.
Chana. Naam.
Nafsi nenewa ni msichana anayechumbiwa sasa na mvulana au gulamu kwa minajili ya kuolewa na yeye.
Mhm. Hiyo, ehe. Naam. Naam. Niruhusu nikuchachawize na swali la kizushi sana, lakini unapolijibu pia ushauri Mwalimu Witkins, na linanibidi niliwaze jinsi nitakavyoliweka. Kama tulivyoeleza kwamba nafsi neni kama ulivyotaja katika ulimwengu huu ambao tumesikia na hili ni kando sana na lile yale ambayo tunazungumzia na walimu wangu, mtanisamee. Katika ulimwengu ambao tunaishi, ambao tunahisi kuibuka kwa masala ya ushoga na usagaji, na wanafunzi wengi pia visa hivi vimetajwa katika shule zetu. Ipo hatari ipi kwa yule mwanafunzi ambaye ameshaingia katika visa kama hivi na hazingatii yale ambayo unamueleza sasa?
Ilipo hilo swala lipo kwa sababu waona hata katika muktadha ya kawaida wakati unafanya maigizo na kadhalika, haswa shule ambazo ni za bweni na ni shule ambayo ina jinsia moja kama wavulana peke yao, wasichana peke yao.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam, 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 naam.
Ni swala ambalo lipo linasumbua, lakini mwanafunzi ajue siku zote kwamba tabia zako na hulka zako haziambatani na jamii Na mitazamo ya jamii kwa ujumla, kwamba jamii ina mitazamo ambayo inatarajia kutoka kwa maisha ya kawaida.
Ndio. Aha. Mhm.
Iwapo wewe kwa mfano unafanya vitu ambavyo havifai, usijaribu kuleta dhana hiyo katika shughuli za kawaida.
Naam. Katika mtihani. Naam, naam, naam.
Iwapo kwa mfano mimi nimesema sitaoa, kwa mfano siku mzima tu nikisema sitaoa, siwezi kuja hapa kwenye runinga nianze kufunza watu niseme kwamba ndoa ni mbaya, haiwezekani.
Mhm. Ndio. Ehe. Mhm. Aha. Aha.
Nitazungumzia ndoa kana kwamba mimi mwenyewe nipo sana ndani, lakini japo nimesema sioi kwa mfano tu, kwa sababu hata mtu ambaye anakunywa pombe kwa mfano haruhusiwi kuja kuambia watu.
Aha. Ndio. Ehe, ndio. Naam.
Unajua kuna mtu ambaye anakunywa pombe lakini ataambia watu pombe ni mbaya, lakini yeye mwenyewe anakunywa.
Mbaya, naam, kweli.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wanafunzi wajaribu sana waelewe yale masuala ya kimsingi ambayo inafungamana na jamii.
Ehe, ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Aha. Aha.
Fasihi ndio ni kioo cha jamii, lakini wakati unajibu, hata ukirudi katika jamii, jaribu uangalie mkondo wa kawaida wa maisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Usijaribu kujiwekea falsafa zako wewe mwenyewe kwa kujibu maswali.
Naam. Aha. Ndio.
Naam.
Aha, vizuri sana. Na hapo naomba tupite hapo kwa kasi, na kila ambacho mwanafunzi na mwalimu unafaa kuzingatia sana, kama alivyokwisha taja mwalimu, kama anavyosema katika lugha ya King'eng'e, mwalimu Witkins has never been wrong. Swali lazima lile huenda likawa la, umesema hadithi fupi ama ushairi?
Kumradhi, lazima ushairi au fasihi simulizi.
Ushairi au fasihi simulizi. Kwa hivyo wewe mwenyewe uwe ange kabisa. Basi tusonge katika sehemu ifuatayo. Papa Hiran kama
Bado pale pale kwa fasihi simulizi tuone maswali yale yote.
ndio, naam, tupitie hayo maswali ya fasihi simulizi, kama unaweza ukaturejeshea kidogo.
Na anapozitafuta kuna amezipata.
Ndio, naam, naam,
Sasa unaona kuna maswali ambayo huwa inapatikana katika ushairi.
naam.
Leo hii kama takriban yote yapo katika fasihi simulizi.
Aha, ndio.
Eleza toni inayojitokeza katika utungo huu.
Aha. Mhm.
Toni ya shairi, elewa dhima, au toni ya kazi yote ile fasihi, elewa dhima au ujumbe unaopitishwa.
Ndio.
Kwa sababu kupitia ujumbe tutapata toni.
Aha. Ndio.
Iwapo mtu amekerwa, anaonyesha kero, toni ni ya kero.
Mhm. Aha.
Au kuna toni ya huzuni, iwapo amehuzunika, au masikitiko.
Masikitiko. Naam.
Na hapa toni hapa mtu anasema ningekuwa malaika.
Aha. Ndio.
Malaika anakupenda, anamuimbia.
Penda, naam.
Kwa hivyo toni ni toni ya mapenzi au hisia.
Naam. Penzi. Aha.
Tunaelewana?
Naam.
Kisha umealikwa. Sasa kuna maswali ambayo, na nilikuwa nataka kuja hapo, maswali ambayo tunasema kwamba yanaibuka katika utaini wa fasihi simulizi, kwamba kuna kitengo kile kwa mfano cha kukusanya data, namna kukusanya data ya fasihi simulizi.
Aha. Naam. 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 Mhm. Naam.
Kisha vile vile kuna masuala ya fasihi simulizi ni kipengele ambacho kinaendelea kudidimia katika jamii sasa.
Ndio.
Kwa hivyo naweza kuuliza ueleze vyanzo ambavyo vinasababisha fasihi simulizi kudidimia au namna ya kuhakikisha kwamba fasihi simulizi kinapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Aha. Simulizi. Ndio. Mhm. Naam. Kingine, naam. Naam.
Au ulizwe kwa mfano jinsi unaingiliana, fasihi simulizi unaingiliana vipi?
Mhm. Naam.
Au katika pale tu masuala ya kukusanya, uulizwe mbinu yoyote, taja mbinu yoyote ambayo utatumia kusanya na ueleze manufaa ya mbinu hiyo au sehemu ambayo ni hasi kuhusu kutumia mbinu ile ambayo utakuwa umeitambua.
Ndio. Aha. Aha. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini pale tu kuna swali la umealikwa kuwasilisha utungo huu mbele ya wanafunzi wa shule yako.
Aha.
Taja mambo sita utakayozingatia. Wanatafuta sifa za mtambaji bora, kwa sababu ukiwa uko mbele ya watu unatamba.
Aha. Naam.
Kwa hivyo lazima uwe mcheshi, lazima utumie viziada lugha, na zipo nyingi tu.
Naam. Naam. Aha. Mhm.
Badala ya kutumia viziada lugha kwa mcheshi, lazima uwe na ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu.
Aha. Naam.
Hauwezi ukawasilisha na wewe ni muoga, haiwezekani.
Na we mwoga mwoga.
Kwa hivyo hapo mwanafunzi arejelee sifa za mtambaji bora.
Mm. Bora.
Na iwapo ni wimbo, kuna vitu vingi sana.
Naam. Mhm. Ndio.
Wimbo, nyimbo zipo nyingi.
Naam.
Kuna wimbo wa mbolezi.
Aha.
Wimbo wa mbolezi ni wimbo ambao unatungiwa watu ambao wamefiwa ili kuwaliwaza.
Naam. Waliwaza. Ndio.
Ukiona kama ndugu yangu umelala, safiri nenda salama, au mwamba kaanguka, leo hii tuko taabani, vitu kama hivyo.
Naam. Salama. Ehe. Ehe.
Wanakuwa wanazungumzia mtu ambaye ameaga.
Ehe. Ehe.
Ujue kwamba toni ya wimbo kama huu ni toni ya huzuni.
Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Ehe. Ehe.
Wimbo huu unaimbwa kwa sababu gani? Kuwaliwaza waliofiwa.
Waliofiwa na ehe.
Kwa hivyo kuna majukumu ya nyimbo kama hizi na umuhimu. Na vile vile unaweza ulizwa mbinu za uandishi katika bado huo utungo.
Ndio. Mhm.
Kwa mfano wimbo ni rahisi sana.
Ndio. Ndio.
Vipengele vya kimtindo, kitu ambacho hakiwezi kukosa katika wimbo ni takriri au urudiaji.
Aha. Aha. Naam.
Ndio wimbo uwe wimbo, kuna vifungu vinarudiwa rudiwa.
Mhm. Naam, lazima ehe.
Wakati mwingine vile vile kuna kwa mfano tu taja, na ndio ipo pale ipo, taja mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika utungo huu.
Mhm. Naam. Aha. Naam.
Tayari ipo.
Kwa hivyo ukiangalia utungo huu kuna urudiaji. Neno malaika limerudiwa rudiwa, hata unaona tu malaika imerudiwa rudiwa.
Malaika limerudiwa rudiwa. Naam. Hata nimeona hata mimi ningepata alama hizo mbili sikudanganye.
Kisha eleza dhima.
Naam. Naam.
Dhima ni umuhimu.
Aha.
Dhima ni umuhimu katika jamii. Kwa hivyo wanafunzi wengine wanachukua umuhimu kijumla wimbo.
Aha. Naam.
Lakini ujue kwamba kwa mfano wimbo wa mtoto ile tunaita bembelezi au pembeji au pembejezi.
Ndio. Naam. Aha. Ndio.
Bembelezi au bembea au pembejezi ni wimbo wa mtoto, anaambia mtoto ili alale.
Mtoto ili alale. Naam.
Na kawaida ile lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala.
Lala. Lala. Lala. Ah.
Unaona lala inajirudia rudia tu pale.
Kumbe bado wimbo unatumiwa.
Unatumika. Kwa hivyo unaweza ulizwa tambua utanzu.
Mm.
Ujue kwamba nyimbo zote zipo katika utanzu wa ushairi simulizi.
Ndio. Ndio. Aha.
Kisha kipera itategemea ni wimbo aina gani.
Naam.
Aidha ni wimbo wa bembelezi au mbolezi ambayo nimezungumzia.
Ndio.
Na wakati mwingi tena kuna maswali ya kawaida, shughuli za kijamii ambazo zinajitokeza katika utungo uliopewa.
Ndio, ndio. Mhm. Aha. Mlopewa. Ndio.
Mama anakuja anakuletea ndizi, inamaanisha wale watu ni wakulima.
Ndio. Naam. Wakulima. Aha.
Kisha kuna nyingine unaweza ambiwa mama anatoka sokoni na maziwa, ya maisha kuna biashara, shughuli za kiuchumi sasa.
Naam. Mm. Mm. Biashara mahali fulani. Naam, naam, naam.
Au vile vile maziwa kuna ufugaji, kwa sababu maziwa yanatokana na ng'ombe.
Ufugaji na ng'ombe.
Kwa hivyo kuna maswali ya kufikiria zile ya kawaida tu.
Naam. Aha.
Au unaweza uliza vile vile, wewe ni mwasilishaji wa utungo huu, unazungumza au kunradhi, unawasilisha utungo huu, vitu vipi utakavyovitumia kando na uwasilishaji wako wakati unawasilisha?
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Aha. Ndio. Aha.
Wakati unamwimbia mtoto utafanya nini?
Aha.
Unaweza mpapasa papasa mtoto ili alale ukimbembeleza, unaweza simama na mtoto, unaweza mrusharusha juu.
Sasa naam. Aha. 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 Ndio.
Yale ni maswali ya kawaida, lazima ufikirie.
Aha.
Siku hizi wanasema ni creativity, you need to think.
Ndio. Mhm. Aha.
Kwa hivyo lazima ufikirie, usitarajie maswali ya moja kwa moja.
Naam. Aha. Ndio. Aha.
Maswali yatakuwa katika utungo pale, application, lazima ufikirie.
Ndio. Ndio. Fikiria naam.
Kitu kingine unaweza nafsi nenewa na nafsi neni.
Mhm. Ndio.
Nafsi neni si mama, kwa sababu unajua lala mtoto lala, mama anakuja. Kwa hivyo maisha huyu ni yaya au mlezi.
Aha. Naam, naam.
Ama unaweza ulizwa peana aina tatu za wahusika au taja wahusika watatu.
Aha. Aha. Naam.
Mama anakuja, kwa hivyo huyu ni mhusika mama.
Aha.
Huyu ambaye anazungumza je ni nani?
Aha.
Kama mama anakuja ni yaya au mlezi, na kisha kuna mtoto.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, tambua wahusika watatu, kuna mama na kadhalika.
Aha. Kwa hivyo ni watatu. Aha. Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kuhusu pembejezi na kadhalika.
Mhm. Aha.
Tumeangalia wimbo wa mapenzi, tumeangalia vile vile mbolezi, ile ya mtu kuaga dunia kadhalika.
Mapenzi. Mbolezi. Naam. Aha. Aha.
Kisha katika fasihi simulizi bado kuna utanzu wa mazungumzo.
Ndio. Mhm.
Utanzu wa mazungumzo.
Ndio.
Utanzu wa mazungumzo kuna kitu gani pale?
Mhm. Mhm.
Aidha kuna hotuba.
Aha.
Utajuaje hotuba? Mabibi na mabwana, wazee kwa watoto au vijana, hamjambo, ningependa.
Aha.
Tayari ukiona tu muktadha huo unajua ni hotuba.
Ndio. Aha, hotuba hiyo. Aha.
Katika mazungumzo vile vile kuna majigambo.
Aha.
Majigambo wakati ambapo mtu anaanza kujigamba au anajimiminia sifa.
Aha.
Mimi ni gulamu aliyewatesa wanadada wengi. Vitu kama hivyo, anajidai.
Aha. Naam.
Sishindwi na lolote mimi.
Jipiga kifua kweli.
Nimeua simba. Mimi ndimi Chiriswa wa eneo hili, unaona?
Ndio. Ndio.
Sasa ukiona kitu kama hicho unajua ni majigambo, lakini ni mazungumzo.
Aha. Majigambo. Aha. Ndio.
Alafu kuna ulumbi.
Aha.
Ulumbi ni ufasaha wa mtu kuzungumza.
Ndio.
Na vile vile sasa ulumbi unaweza letea katika kifungu. Utajuaje ni ulumbi?
Aha.
Utaangalia kitu ambacho kinarejelewa. Mtu ambaye anazungumza kiufasaha, anatumia tamathali za usemi, anazungumza lugha, si hotuba.
Ndio. Aha.
Sasa wanafunzi wengi wanachanganyika kati ya hotuba na ulumbi.
Naam. Na ulumbi. Aha.
Ulumbi ni ile kitu PLO anafanya.
PLO Lumumba.
Naam.
Ehe.
Inaitwa kwa Kiingereza nadhani orator.
Naam.
Anazungumza lugha kifasaha.
Ehe. Naam.
Sasa ile si speech.
Ehe. Naam.
Anapanga lugha vizuri, anatumia misamiati, anatumia sasa hiyo sasa ni ulumbi.
Vizuri. Ndio. Ehe. Mhm.
Uwezo wa kutumia lugha kiufasaha.
Ehe. Fasaha. Aha.
Katika mazungumzo bado kuna kipera kinachoitwa mawaidha.
Naam.
Waona sasa?
Naam. Ehe.
Ukiona tu mwanangu ushakuwa mkubwa, ninakuambia kwamba dunia hadaa, vitu kama hivyo, mtu anamshauri mtu.
Ehe. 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 Tayari unashajua kwamba mazungumzo mawaidha.
Unajua tu ni mazungumzo, lakini ni mawaidha au ushauri au usia au nasaha.
Ehe. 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 Nasaha. Ehe.
Katika bado mazungumzo pale kuna sehemu ambapo utapata wanatumia mtu analaani mtu, inaitwa maapizo.
Ndio. Mm.
Maapizo ni maombi rasmi maalum ya kumlaani mtu alienda kinyume na matarajio ya jamii.
Ehe. Na ya jamii.
Anasema iwapo kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye nilikuzalia wana unaoniringia na miungu akuone.
Eh. Ndio.
Tayari anamimini mambo mabaya mabaya, anamiminia huyo mtu, anamwapiza.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa hivyo kipera ni maapizo, utanzu mazungumzo.
Ndio. Mhm. Aha.
Na mwanafunzi, kitu kingine, KNEC huwa haina ile tunaita hizi visa ambazo zimebuniwa.
Naam.
KNEC wanatoa haya masuala katika vitabu tofauti tofauti, kwa sababu wale wenye vitabu hawajalipa, tutataja hizo vitabu hapa, lakini hivyo vitabu vipo, vitabu vingi ambavyo mnatumia, wanachukua tu, wanasema tu, wao wanaandika kimenukuliwa kutoka kwa.
Naam. Aha. Ehe. Ehe. Ndio. Kwa ehe.
Unajua sasa wale plagiarism hawapendi, kwa hivyo lazima watakwambia imetoka wapi.
Ndio. Ndio, ehe.
Wanachukua mashairi kwenye vitabu, baadhi ya hizi tungo kwenye vitabu tofauti tofauti.
Ndio. Mhm. Vitabu hivyo ndio.
Kwa hivyo vile vitabu vya fasihi simulizi ambavyo mnatumia, angalia tungo kama hizi na uelewe, utapata wanatoa moja kwa moja pale.
Mhm. Ndio. Aha. Aha. Mhm.
Mashairi vile vile, KNEC hawatungi mashairi, wanachukua mashairi ya watu.
Ndio. Ah.
Kwa hivyo watatoa kwenye vitabu na kuambie imenukuliwa kutoka sehemu fulani.
Aha. Naam. Kutoka kwa aha.
Kwa hivyo ni vitu vya kawaida.
Mhm.
Naam.
Aha. Vizuri sana na sijui kama Papa Hiran kuna ushairi kwa sababu ndo sehemu mbili ambazo naomba Mwalimu Witkins atusaidie sana, lakini anapotafuta swali hilo Mwalimu Witkins, labda pia tuligusie kidogo ile swali la ushairi wakati sasa, wakati huenda likaja likawa ndo swali la lazima mwanafunzi atakapokumbana na hilo sasa anafaa kuzingatia vipi? Naona tayari Hiran ashawajibika na ndio ndio
Kuna baadhi ya mashairi unajua, na kitu cha kimsingi ama kitu ambacho ni cha furaha ni kwamba hata iwapo hizi sehemu hazitakuwa swala lazima, bado lazima yawe pale yale maswali, kwa sababu fasihi simulizi na ushairi ni sehemu ya hiyo karatasi.
ndio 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 kati ya yale yatakayopeanwa ndio ndio ya
Kwa hivyo lazima bado mwanafunzi atafanya
Kwa hivyo labda riwaya, tamthilia, ushairi, fasihi simulizi, hivyo hivyo, hayo yote yatakuwa ndio.
hivyo zote lazima ziwe pale. Sasa kuna mashairi mawili.
Mm-hmm. Naam.
Shairi aina kuu za shairi mbili, shairi la arudhi na kuna shairi huru.
Aha, aha. Naam. Aha.
Lakini leo hii tunaangalia mashairi yote mawili.
Ndio. Ndio.
Ili shairi ambalo tunatazama sasa hivi tunaposema, hilo shairi ni shairi la arudhi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukiangalia mpangilio wa mishororo, ina mpangilio sawa ya mishororo katika kila ubeti.
Aha.
Kisha lina vipande sawa, idadi sawa ya vipande katika kila ubeti. Kisha mshororo wa mwisho ndio haujarudiwa, ndio. Lakini utaangalia vigezo vingi au kaida zile masuala ya kanuni au arudhi za kutunga mashairi yamezingatiwa katika utunzi huu. Kwa hivyo utaangalia maswali ambayo yanajitokeza katika shairi kabla hata hujasoma shairi.
Aha.
Hatujasoma maswali, lakini nakuhakikishia vitu ambavyo tunazungumzia hapa utaziona kwenye maswali wakati tutafika kwa maswali.
Naam. Mhm.
Mfano, shairi hili ukinapoliangalia unafaa ujiulize kuna mishororo mingapi? Je, mishororo ni idadi ni sawa? Utaona kuna mishororo minne katika kila ubeti.
Naam. Aha.
Vipande ni viwili na idadi ya vipande ni katika kila mshororo, si ubeti.
Aha.
Wakati unaandika shairi la vipande sawa, vipande viwili katika kila ubeti, unapata sufuri.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa sababu idadi ya vipande ni katika kila mshororo.
Ndio. Aha.
Katika ushairi, istilahi za kishairi lazima uzingatie.
Naam.
Kisha shairi hili lina beti ngapi kwa mfano?
Ndio.
Vina, kuna vina vya ndani na vina vya nje.
Aha. Aha.
Pale nje kuna z z z kwa mfano, kisha kuna ja, kuna ba ba ba.
Aha. Aha.
Ukikuja ubeti wa pili kuna ra ra, kisha kuna na na.
Ndio.
Inamaanisha kwamba vina vya ndani na vina vya nje havitiririki.
Aha. Kwa hivyo unapolisoma tu, wewe wakati umelipata, unapopitia wewe mwenyewe kivyako vyako tu, ndio.
Wachana na maswali, chambua tu shairi. Chambua tu shairi, ujue dhamira ya mshairi ni nini, ujumbe gani unajitokeza, toni ni gani, lengo lake ni lipi.
Aha. Naam, ehe. Naam, naam. Ehe. Ndio.
Kisha baada ya pale utaangalia mishoro minne, shairi ambalo lina mishoro minne ni tarbia.
Mm. Ndio. Ehe.
Vipande viwili, shairi ambalo lina vipande viwili mathnawi. Na mashairi mengi huwa ni hivi.
Ehe. Hiyo ehe, hivyo hivyo tu ndio.
Vipande viwili, mishoro minne. Mara nyingi aghalabu
Ehe. Alafu vina vya kati na vya nje hivyo ndio.
vya nje ikiwa vina havitiririki ni vina vitiriki, lakini shairi ambalo vina vya kati na vina vya nje, vya ndani kunradhi, hakuna vya kati.
Ehe. Mhm. Ehe.
Vina huwa vya kati wapo kuna vipande vitatu.
Vitatu, ehe, kwa hivyo ndani nje, ehe.
Vipande viwili ni vina vya ndani na vya nje. Kwa hivyo vina vya ndani na vya nje havitiririki.
Naam.
Kwa hivyo shairi hili ni ukaraguni.
Mhm. Ehe.
Na iwapo vina vya kipande kimoja vingekuwa vinatiririka na kingine havitiririki, ingekuwa ni ukara.
Naam. Mhm.
Kisha kuna mtiririko, vina vya ndani na vya nje vinatiririka.
Aha. Mhm.
Labda tuende tuangalie maswali.
Swali, aha.
Labda tutaelewa tukiangalia maswali sasa.
Vizuri tukifikapo kwa maswali.
Ndio wanafunzi wataona vitu ambavyo nimezungumzia vitajitokeza moja kwa moja.
Naam, ehe.
Maswali yapo katika nadhani ukurasa ambao unafuata wa mashairi.
Ndio. Aha.
Lakini vile vile mwanafunzi ajue kwamba mashairi ndio sehemu ambapo utaenda kwa mtihani ukiwa unajua maswali.
Ndio. Tayari.
Tayari utajua kwa sababu maswali ni yale.
Aha.
Unaona kwa mfano nilikuwa nakwambia Kutoka Meja S.
Ndio. Mhm.
Bukachi Okiyeto. Naam.
Washakupa nukuu ile.
Kwa sababu shairi hilo si lao, wamelitoa sehemu fulani.
Ndio.
Eleza maana nne za neno kangaja kama yanavyojitokeza katika shairi. Sasa kuna yale maswali ambayo nataka kuzungumzia.
Mhm.
Maswali ambayo tunasema ni maswali ya kutoka kwenye matini. Ile Kiingereza tunasema content questions.
Mhm.
Lazima usome, uelewe ndiposa ufasili.
Ndio.
Lakini eleza aina nne za taswira zinazojitokeza katika shairi hili.
Mhm.
Taswira ni kipengele cha kimtindo ambacho kinatumika katika sehemu zote zile za fasihi, kuanzia riwaya, hadithi fupi na kadhalika.
Naam. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Taswira ni rahisi sana.
Mhm.
Tumia the five senses za kawaida: macho, mapua, mdomo, alafu kuna hisia, masikio.
Aha. Naam. Aha. Aha. Ndio. Mhm.
Ukisema mlango ulibishwa, taswira sikivu kunradhi, kwa sababu lazima utasikia na masikio.
Ndio. Aha. Ndio.
Alionekana akitembea aste aste, taswira mwendo, anatembea.
Aha. Aha. Aha.
Harufu ya maji chafu ilishinikiza, harufu ya maji chafu, taswira mnuso.
Aha. Aha.
Alipokula alitema, taswira muonjo.
Aha.
Kwa hivyo taswira ni rahisi sana, unaangalia tu unaangalia tu ni nini kimejitokeza pale, aina ya taswira.
Aha. Na unavyo mwilini tu. Ndio. Aha. Aha.
Bainisha aina mbili za urudiaji zilizotumika katika shairi hili.
Aha.
Urudiaji ni rahisi sana. Kuna aina tatu za urudiaji.
Ndio. Mhm.
Kuna urudiaji wa vina, kuna urudiaji wa maneno na kuna urudiaji wa vifungu au mishororo.
Aha. Ndio. Mhm.
Ile tunaita pia usambamba.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo usambamba ni aina ya urudiaji ambapo vifungu fulani vya shairi vinarudiwa.
Mhm. Inarudiwa. Aha.
Kisha kuna urudiaji wa vina, si mizani na si silabi na sauti.
Aha.
Katika mashairi ni vina, urudiaji wa vina.
Aha. Vina. Ndio.
Ukiangalia kama hapo kuna yaja, kuna jaja.
Aha.
Na mbona unarudia vina? Vina vinarudiwa ili kuleta mdundo katika shairi au kuleta mtiririko.
Aha. Ndio. Aha.
Unarudia kwa sababu gani? Ndio upate va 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 va.
Ndio. Aha.
Unarudia hiyo va kuleta mtiririko fulani au mawimbi fulani au mdundo fulani.
Naam. Aha. Aha. Ndio.
Kisha maneno yanarudiwa kwa sababu gani? Unarudia maneno ili kusisitiza ujumbe.
Mhm.
Ndio maana unaona neno tunaposema imerudiwa.
Naam.
Angalia shairi inaitwa nini? Tunaposema. Kwa sababu gani?
Aha.
Tunaposema imerudiwa ili kusisitiza ujumbe ambao unajitokeza.
Ehe. Ndio. Mhm.
Vile vile wakati unapeana anwani ya shairi, angalia maneno ambayo yamerudiwa au uangalie kibwagizo kile.
Ndio. Kibwagizo. Aha.
Kisha huku ukitoa mifano, onyesha aina mbili ambazo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarudhi.
Mhm.
Mahitaji ya kiarudhi ndio sasa tunasema arudhi ni sheria au kanuni za kutunga shairi.
Ndio yapi hayo sasa? Aha. Ndio.
Kwa hivyo mahitaji ya kiarudhi, kuna vitu ambavyo mshairi huwa anavunja sheria fulani ambazo anakiuka, ndiposa ndiye anapewa hiyo ruhusa au uhuru.
Mhm. Naam. Anapewa, ehe, ndio. Ndio ule uhuru, naam.
Kwa hivyo ukiona tu neno arudhi mahali na kukiuka, ujue tunaongelea uhuru wa mshairi au idhini ya mshairi.
Ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Na mshairi anapewa idhini gani?
Aha.
Kuna mazda.
Aha.
Mazda ni kurefusha. Wakati anaongeza mizani katika neno, neno kama endelea, na anasema endelea badala ya endelea, anaongeza mizani.
Ndio. Aha. Mhm. Ndio, ndio.
Mbona anaongeza mizani? Pengine anataka mizani 8 na alikuwa na 7.
Aha. Saba.
Kwa hivyo akiweka a moja anaongeza ili apate ile sheria ya kuwa na idadi sawa ya mizani.
Ehe. Lazima. Ehe. Aha. Sawa, ndio mizani, ndio.
Au apunguze, aseme nitaenda na aseme nitaenda badala ya nitaenda.
Mhm. Aha. Ehe. Ehe.
Anabadilisha kwa sababu gani? Anataka kupunguza idadi ya mizani.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo inkisari, na wakati umeulizwa, tafadhali usiandike hadithi.
Ndio.
Kuna watoto wanatuandikia inkisari, hii ni hali ya kufupisha vitu fulani.
Aha.
Haifai.
Aha.
Andika tu inkisari, uweke kisari kifupi, useme neno nitaenda badala ya nitaenda.
Aha. Aha.
Umemaliza kujibu hili swali.
Mtahini mwenyewe ataelewa.
Iko tu sawa.
Usielewe tena, usianze eleza tena maana inkisari pale.
Inkisari hata tunajua inkisari. Sisi hatutaki maana, tunajua.
Tayari.
Kisha kuna tabdila.
Ndio. Naam.
Tabdila sasa ni tofauti kidogo na mazda.
Mhm. Ndio.
Tabdila ni kugeuza muundo wa neno, si kuongeza mizani.
Mhm.
Kwa mfano mia, MIA, mia.
Aha. Ehe. Ehe.
Kuna mizani ngapi pale? Kuna mia, mizani miwili.
Ah, ndio, miwili. Naam.
Ukisema mia, kuna mia, mizani miwili, lakini muundo umebadilishwa.
Ndio. Ehe, miwili.
Kwa hivyo inamaanisha kama shairi ilikuwa anasema ya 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 na ana mia, anaweza amua akasema mia ndiye apate ya ya ya.
Imebadilika, ndio. Ya, ehe. Ehe. Mia. Aha.
Kwa hivyo lengo la kutumia tabdila ni kupata urari wa vina.
Ehe. Ndio. Naam.
Na vile vile mia hiyo tumesema, ama masikio badala ya masikio.
Mhm. Mhm. Ehe.
Masikio badala ya masikio.
Ndio. Sikio, ndio.
Unatumia tabdila ili kupata urari wa vina.
Mhm. Aha.
Unatumia inkisari na mazda ili kupata usawa wa mizani.
Naam.
Na kisha kuna ukiushi wa kisintaksia au kuboronga sarufi.
Naam.
Hali hii ni kugeuza muundo wa sentensi au mshororo.
Aha. Ndio.
Iwapo nasema kikawaida unafaa useme nenda shuleni.
Mhm.
Nenda ni kitenzi, shuleni ni kielezi cha mahali.
Naam. Ndio.
Lakini mshairi anasema shuleni nenda.
Nenda.
Mbona aseme shuleni nenda?
Aha.
Mbona tu asiandike nenda shuleni?
Aha. Meboronga kwa aina fulani, ndio.
Anataka apate ile nda.
Nda aha.
Ikuje pale ndio apate nda nda nda.
Aha.
Kwa hivyo lengo la kutumia kuboronga sarufi vile vile ni kupata urari wa vina.
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Aha.
Kwa sababu hamna maana, mbona ubadilishe?
Aha. Mhm.
Mbona usiseme tu nenda shuleni?
Naam. Ndio.
Kwa sababu usioni tofauti nenda shuleni na shuleni nenda ni kitu kisawa tu, lakini unapata kwamba vile vina vya mwisho itakuwa na utofauti.
Mm. Shule nenda. Aha. Mhm. Ndio. Aha.
Nenda shuleni ndio sawa kisarufi, lakini sasa ukigeuza inakuwa shuleni nenda, utakuwa umepata nda pale.
Aha. Aha. Nenda. Aha.
Kwa hivyo nadhani hayo ni kuhusu mashairi ambayo ni shairi la arudhi.
Ehe. Ndio.
Na zote shairi zote mbili, ukiambiwa eleza muundo wa shairi, usitaje silaha za kishairi.
Ndio. Ndio.
Huwa naambia watu muundo ni kitu unaona na macho.
Mhm. Unatazama unaona.
Unatazama na macho. Hata mwanafunzi wa chekechea anafaa kuwa na uwezo wa kueleza muundo, ni nini anaona.
Ndio. Mhm. Muundo. Ehe.
Na ni muundo ni rahisi sana.
Ehe. Mhm.
Kwanza hesabu beti. Na tuambie tu shairi hili na beti 7, umemaliza alama moja.
1, 2, 3, 4. Basi.
Angalia mishororo katika kila ubeti, andika shairi hili na mishororo 4 katika kila ubeti, alama.
Ushaitia ki. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe.
Vipande, shairi hili na vipande viwili katika kila mshororo, alama.
Vile. Ndio. Mhm.
Vina vya ndani na vya nje havitiririki, alama.
Havina vya nje. Ehe.
Au vina vya ndani vinatiririka ilhali vina vya nje havitiririki.
Tiririki. Ehe.
Au vina vya ndani na vya nje vinatiririka.
Ehe.
Unaeleza tu shairi limeundwa vipi.
Mhm.
Mshororo wa mwisho useme kibwagizo, mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa, au mshororo wa mwisho haurudiwi rudiwi.
Mhm. Ehe. Naam. Aha. Rudiwe.
Hilo ni umbo la shairi au muundo wa shairi.
Mhm.
Lakini shida ni kwamba mtahini anaweza kukushikia kwa kukuambia kwamba eleza muundo wa ubeti fulani.
Ndio.
Sasa si shairi nzima, eleza muundo wa ubeti fulani.
Aha. Sasa hapa sasa amekupeleka
Kwa hivyo nafaa kwa ubeti tu, na katika majibu yako usizoee tu shairi hili lina.
ndio.
Wanasema ubeti.
Aha, aha.
Kwa hivyo ubeti huu anakuchanganya akili.
Ehe. Sasa pale nataka kukuchanganya kidogo mtahini.
Wewe unaenda na vyako vya shairi hili shairi hili.
Ehe. Aha.
Wakati umeandika shairi hili shairi hili shairi hili unapata sufuri.
Ehe.
Kwa hivyo lazima uwe makini sana.
Ehe. Ehe. Anaweza kwa hivyo kwa kawaida yani anaweza akauliza katika shairi hili, lakini baadaye akaja akauliza katika ubeti.
Ubeti. Kwa hivyo unajikita katika ubeti ambao umeulizwa.
Ehe, kwa hivyo ndio. Ehe, ehe.
Naam.
Samahani, kuna uwezo wa yeye kuyachanganya hayo maswali, labda akauliza labda swali la kwanza akasema katika shairi hili, la pili katika shairi hili, alafu la tatu akasema katika ubeti huu.
Huwa ni umbo tu. Swali ni moja, umbo.
Aha. Naam, naam.
Lakini inategemea, eleza umbo la ubeti.
Aha.
Hiyo wanataka ubeti huu peke yake, au eleza umbo la shairi hili.
Tayari, ehe. Ndio, ndio, ndio.
Maswali tu ni mawili hivyo. Kwa hivyo inategemea wameuliza ipi.
Aha.
Lakini mara nyingi kimsingi ilikuwa ni umbo la shairi.
Mm-hmm. Naam, ndio.
Lakini sasa unajua watu watahiniwa wanaangalia kila wakati wanasema badala ya kutumia umbo tunaweza tukaweza ubeti tu.
Mhm.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinajiibuka ibuka tu vinajitokeza.
Naam, naam. Aha, aha.
Lakini kimsingi watu tunaangalia umbo la shairi.
Ndio.
Lakini vile vile ni muhimu ujue kwamba unaweza ulizwa umbo la beti fulani katika shairi.
Aha. Ndio.
Naam.
Vizuri sana. Na kama ulivyokuwa umekwisha tuelekeza hapo awali Mwalimu Witkins kwamba ndio maagizo ni kwamba maswali manne, la kwanza la lazima. Sasa mwanafunzi anafaa kuyazingatia masala yapi anapochagua sasa sehemu zile zingine tatu ambazo atajaza ndo aweze kuyajibu yale maswali ya fasihi. Ndio.
Na kuja kwa swali lako, labda ila anatuonyeshe shairi huru, sababu ile ilikuwa shairi la arudhi.
Naam. Naam. Naam.
Kuna uwezekano hata swali la kwanza likakuwa shairi huru. Na haya mashairi huwa si sawa, ni tofauti.
Aha. Ndio, tofauti.
Lakini anapotuelekeza ni kwamba lazima uchague swali ambalo unalielewa na una uwezo wa kupata alama zote zile 20, au unaweza pata alama zaidi.
Mm. Ndio. Unalielewa. Naam. Aha. Mhm.
Nitakuja kwa hilo.
Naam.
Unaona kama hapa, unaona swali hilo ameandika ni nini?
Naam.
Swali lazima.
Swali la lazima, ndio.
Swali la kwanza sehemu ya A, ushairi.
Naam. Mhm. Naam.
Soma shairi hili kisha ujibu maswali.
Ndio.
Nikumbuke mwanangu, kila asubuhi unapoamka kwenda kazini, unapochukua sabuni ya kunukia na dodoki jororo na kopo la Colgate kwenda kukoga mahamuni penye maji ya mabomba yaliyochujwa na kutakaswa.
Dodoki. Ndio. Mhm.
Tayari ushaona hiyo ni chuku. Maji hizi chujwa afa yakatakaswa.
Aha. Takaswa.
Kisha kumbuka nyakati zile. Sasa hapo ndio unafaa ushike.
Maswali.
Kumbuka nyakati zile. Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi.
Ndio.
Tayari kipengele cha kimtindo kipo, mbinu rejeshi, kumbuka nyakati zile.
Ndio. Kipo rejeshi.
Na inamaanisha hii mwana ambaye anazungumzia nikumbuke mwanangu, inamaanisha huyu mwana tayari ashakuwa na maisha mazuri, na huko nyuma ni kama kulikuwa na dosari.
Ehe. Ehe. Ashakuwa.
Nikumbuka nyakati zile za staftahi ya sima na mtama.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ni kitambo.
Kwa hiyo maisha yalikuwa changamoto nyingi, masaibu masaibu, ndio.
Kwa hivyo tayari huyu mtu analalamika.
Naam.
Alafu ndizi na nangwa, kwa mchicha na kismavu, na ulipokwenda choo ulilia kwa uchungu. Kwa hivyo unaona hapa hakuna tafsida, ametumia choo.
Alikumbusha maisha yangu kabisa.
Nikumbuke. Kwa hivyo anamaanisha huyu mtoto ashapata hela lakini amemsahau mzazi.
Naam.
Nikumbuke unapotoka nyumbani asubuhi maridadi. Kwa hivyo anavalia nadhifu, miwani ya pembe, viatu vya Parisi.
Naam.
Kwa hiyo hata viatu ambavyo anavaa anatoa Parisi.
Parisi, Da.
Saa ya dhahabu. Unapong'oka kwenda kazini katika Volvo, hiyo ni gari.
Ndio. Da, ana gari, anamiliki gari.
Katika njia iliyosakafiwa. Waona sasa?
Ndio hivyo.
Kwa hivyo tayari ukiangalia shairi hili, huyu mtu analia na ni mzazi, anasema mwanangu.
Ndio. Mwanangu. Kwa hivyo ni mzazi.
Kwa hivyo inamaanisha nafsi neni ni mzazi anayelalamika kutupwa na mwanawe aliyefanikiwa maishani.
Mzazi, naam. Nawe, naam. Maishani.
Kwa hivyo unaona hatujaangalia maswali, lakini tayari tunaangalia, tunaona.
Bado tunaanza kuyajibu. Kuna ndio.
Tuliona pale mbinu rejeshi, taswira ipo, nikumbuke. Alafu anasema kumbuka, anamrudisha nyuma.
Nyuma.
Kuna Colgate ametohoa kutoka neno Colgate. Waona?
Aha, ndio, ndio, ndio.
Kuna taswira ambayo tunaona pia, taswira oni.
Ndio, kabisa.
Unapovalia nadhifu maridadi, taswira oni. Hawezi tembea iwapo hujaonekana.
Lazima mtu akuone. Naam.
Lazima mtu akuone.
Naam.
Kwa hivyo labda tu Hira anakituchezea maswali katika hiyo sehemu.
Naam.
Kuna maswali ambayo yanafungamana na hilo shairi, ndiposa tuweze kuelewa, je, wakati tumekuwa tukichambua, tumekuwa tukigonga ndipo au toni pia imejitokeza, toni ya malalamishi, kumbuka.
Ndio. Kuna hata ndio. Naam, analalamika.
Na nafsi nene analalamika kutupwa na mwanawe.
Ndio.
Kisha sifa za huyu mwanawe ni jambo la kwanza, ana kazi.
Ndio.
Kwa hivyo anafanya kazi. Jambo la pili, amefanikiwa, vile vile unaweza kutumia hilo.
Amefanikiwa. Ndio.
Jambo lingine ni kwamba ni mchache wa shukrani.
Na hulka za kusahau sahau hivi sana, lakini
Kwa sababu amesaidiwa sana na mzazi wake. Kisha baada ya kusaidiwa amesahau alipomalizia kusoma, kisha akapata kazi, amefanikiwa, amesahau alipotoka.
anasahau. Ndio. Naam. Da.
Kwa hivyo unaona jinsi tunavyofanya, tumechambua shairi bila kuangalia maswali.
Maswali.
Lakini nakuhakikishia ukiangalia maswali
Kuna uwezekano kwamba tumeyajibu baadhi ya maswali.
kisha kitu kingine, shairi hilo ni shairi aina gani?
Ndio.
Shairi hilo ama unaweza utungo huu ni ushairi thibitisha.
Naam.
Kwa sababu gani? Imepangwa katika beti, tumeona mishororo imejitokeza.
Beti. Naam. Ndio, ndio.
Lugha ambayo imetumika ni lugha ya mkato, kudhibitisha kwamba utungo huo ni nini?
Mkato. Naam.
Shairi. Na shairi hilo shairi la aina gani?
Ndio.
Ni shairi huru.
Huru.
Ni shairi huru kwa sababu gani? Mshairi hajazingatia sheria na kanuni za kutunga shairi. Kwa mfano, idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti, hana vipande ambavyo ni sawa.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unajibu maswali katika aina za shairi, shairi la arudhi haliwezi kuwa jibu la aina ya shairi.
Ndio. Aha, aha.
Kwa sababu mashairi yote ya arudhi yana idadi sawa ya mishororo, na tunajua shairi lenye mshororo fulani lina jina.
Ya mishoro, Na jina lake.
Lakini shairi huru litakuwa jibu kama shairi ni huru, na maelezo yake itakuwa kwamba hayajazingatia sheria na kanuni za kutunga mashairi.
Naam. Aha. Ndio.
Naam.
Aha. Kwa hivyo hebu Hiran tu maswali kidogo ama Mwalimu Witkins, baadhi ya maswali yanayoweza kujitokeza katika shairi kama hili ni kama vile yapi kwa mfano?
Aina ya shairi hilo na shairi hilo la arudhi, kunradhi, huru, mara nyingi itakuwa shairi huru na maelezo yake itakuwa kwamba halijazingatia sheria na kanuni za kutunga mashairi.
Naam, Ndio. Ndio.
Kwa mfano, idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti.
Ndio.
Kisha uulizwe eleza mbinu za kimtindo alizotumia
Kwa hivyo swali la kwanza ni eleza aina ya shairi hili.
aina ya shairi.
Kwa hivyo mwanafunzi ndio.
Au shairi huru, au unaweza ambiwa shairi huru ni shairi hili ni shairi huru, thibitisha.
Ndio.
Alama kama 4, hoja unafaa upeane ngapi?
Aha, aha. Ndio. 4.
4. Kisha kuna maswali ya matini.
Ndio.
Eleza maudhui matatu yanayojitokeza katika shairi hili: umaskini, utajiri, maskini au ukata au utajiri.
Shairi hilo. Naam. Ndio.
Kisha vile vile kuna ukengeushi. Kwa sababu gani? Huyu mtu amekengeuka, amepotoka, amebadilika au maudhui ya mabadiliko.
Ndio. Aha, ndio.
Unaweza ulizwa toni, alama 2.
Naam. Aha.
Toni ni tumesema ni ya kulalamika, na unaeleza huyu mtu analalamika.
Ndio.
Kisha wahusika, sifa za hulka za mhusika yule mwingine, au hata baba yake huyu mzazi, unaweza ulizwa hivyo vile vile.
Ndio.
Nafsi neni, mzazi, nafsi nenewa, mwana.
Ndio. Na mwana.
Tunaelewana?
Ndio.
Kisha kuna vipengele vya kimtindo, mbinu gani zimetumika?
Mhm. Mhm.
Takriri, nikumbuke, imerudiwa.
Aha.
Taswira imejitokeza.
Ndio. Aha.
Utohozi, Colgate ilikuwepo.
Naam.
Tunaelewana?
Aha.
Kisha unaweza ulizwa baadhi ya maneno fulani yalivyotumika katika ushairi.
Katika ndio.
Kwa hivyo kuna maneno utaona pale, maneno ambayo hujawahi yaona, lakini kwa sababu ya ujumbe wa shairi utaeleza.
Aha. Naam.
Kisha kuna lugha ya nathari.
Aha.
Andika ubeti fulani katika lugha ya nathari au lugha tutumbi au lugha ya riwaya au lugha ya mjazo.
Naam. Mhm. Ndio. Aha.
Hii ni maanisha kwamba unatoka katika lugha ya kishairi unaandika katika lugha ya kawaida.
Ndio. Mhm. Ya kawaida.
Naam.
Aha. Sijui kama lipo sababu tumeangalia fasihi simulizi, ushairi, riwaya, tamthilia, sijui kama basi naam.
Tumeangalia ushairi. Naam. Kuna riwaya na riwaya ambayo tunashughulikia ni riwaya ya Chozi la Heri.
Chozi la Heri. Naam.
Katika riwaya ya Chozi la Heri kuna maswali ya dondoo.
Ndio. Naam.
Utapewa kifungu ulizwe, eleza muktadha wa dondoo.
Ndio.
Baada ya pale mbinu ya uandishi ulivyotumika, kisha sifa za msemaji, alafu kauli fulani uulizwe kulingana na muktadha na kitabu kizima.
Aha. Ndio. Na. Aha.
Au kuna madondoo makubwa makubwa, labda Hira anaweza kutafutia sehemu ya riwaya.
Ndio.
Kuna madondoo makubwa makubwa, unapewa kifungu kikubwa sana, kisha unaulizwa chambua mtindo.
Ndio. Aha. Aha.
Chambua mtindo, wanataka tu utafute mbinu za uandishi ambazo zimetumika katika dondoo, na ujue kwamba kila hoja ni alama moja.
Ndio. Ehe. Ndio. Mm. Naam.
Kila hoja alama moja.
Hoja moja, alama moja.
Kwa hivyo kama unataka mbinu au vipengele vya kimtindo, mwanafunzi ajue kwamba kipengele cha fulani cha kimtindo itakuwa na alama moja.
Naam. Ndio.
Kama ni tashbihi, utaandika tashbihi neno fulani badala ya kitu fulani.
Moja. Mm. Mhm.
Kuna swali pale utaambia sehemu ya ba, kwa mfano Assumpta K. Matei Chozi la Heri. Jibu swali la pili au ndio nilikuwa naambia wanafunzi usijibu maswali mawili katika sehemu moja.
Aha. Sehemu moja. Naam.
Hata kama umeelewa hayo maswali yote mawili ni rahisi na huko kwingine umeshindwa, hauna budi, lazima uchague tu moja.
Naam, mawili. Eh. Eh. Kwa hivyo kajibu yote mawili unapoteza muda wako.
Inamaanisha utasaishiwa juu ya 60.
Moja tu.
Kuna swali moja utakuwa hujafanya.
Ehe. Aha, aha.
Sijui kama kijana umesoma ile nadharia ya deconstruction. Ni muhimu. Ukishaona deconstruction unajua ni kuchanganya ndimi.
Eh.
Ni muhimu pia ujue kwamba ikiwa unataka kujiokoa au kuzoa hali mbaya inayokukabili, ni muhimu kujiingiza katika hali yenyewe.
Ndimi, ehe. Naam.
Hiyo ni kinaya kwamba lazima ujiingize katika hali yenyewe, ukabiliane vilivyo ili uache kuiogopa au iache kuathiri vibaya.
Mhm. Hali yenyewe. Mhm. Ehe. Mhm.
Eleza muktadha wa dondoo.
Naam.
Katika muktadha wa dondoo, tafadhali, kuna dondoo ambazo ni simulizi za mwandishi akirejelea mtu fulani, au ni mtu anakumbuka kumbukiza mtu fulani akirejelea kitu fulani.
Ndio. Mhm. Fulani, naam.
Kwa hivyo wanafunzi wasiseme msemewa alafu anasema anaambiwa, hakuna kitu kama hicho.
Aha. Ah.
Andika tu hoja ambayo inakamilika.
Mhm.
Haya ni maneno ya mtu fulani, anamwambia mtu fulani, wapo katika sehemu fulani na ni nini kilikuwa kimetokea.
Ndio. Fulani, ehe. Fulani. Mhm.
Utakuwa umejibu swali.
Yes.
Tambua mbinu ya lugha iliyotumika kwenye dondoo. Si nimekuambia pale ni deconstruction.
Naam. Naam, deconstruction. Ehe.
Hiyo ni kuchanganya ndimi.
Changanya ndimi, ndio.
Kwa hivyo unaandika tu kuchanganya ndimi, kistari kifupi deconstruction.
Ndimi. Deconstruction. Eh. Ehe.
Umemaliza, alama moja.
Alama yako moja tayari ushaizoa.
Umeenda.
Eh.
Kisha eleza sifa nne za msemewa wa dondoo hili.
Dondo hii, ehe.
Sifa za msemewa tafadhali.
Mhm.
Peana sifa ambazo ni sifa.
Mhm.
Na usianze kupeana ile tunasema sifa hasi.
Ehe.
Usitumie maneno hasi kama si, ati si mchangamfu. Mtu ambaye si mchangamfu ni mtu yupi?
Ehe.
Mtu ambaye si karimu ni mtu aina gani?
Ehe. Ehe. Ya gani, naam.
Mtu ambaye hana mlahaka mwema na kadhalika.
Ehe.
Kwa hivyo zoea kutumia the positive side.
Naam, ndio, ehe, ndio.
Sawa sawa. Kisha kuna swali ambalo tunazungumzia ya kawaida kwa kutolea mifano mwafaka riwayani, jadili nadharia ya deconstruction, alama 11.
Mhm. Naam. Aha. Aha. Naam. Da.
Kwa hivyo lazima uelewe tena Kiingereza deconstruction, sababu usipoelewa deconstruction hautajibu hilo swali.
Ehe. Hawezi tu ehe.
Sasa unaona, au swali ambalo linafuata unaona ni yote kijumla, au tathmini umuhimu wa usimulizi wa Tetei wa Pete kunradhi katika kujenga riwaya ya Chozi la Heri.
Mhm. Ndio. Eh. Wapete katika riwaya Chozi la Heri. Ehe.
Usimulizi wa Pete, yani kulingana na usimulizi wa Pete, riwaya hii inajengwa vipi?
Ndio.
Mhusika anajengaje riwaya?
Ndio.
Kupitia mhusika tunapata maudhui fulani, hiyo ni kujenga.
Ndio. Aha.
Kupitia mhusika tunaelewa kitu fulani kwenye kitabu, amejenga.
Ndio. Mhm.
Kupitia mhusika tunampata mhusika fulani kama mwenye hii tabia, utakuwa umejibu.
Ehe. Ndio. Mhm.
Lakini ukumbuke maswali ambayo yana alama 20 moja kwa moja.
Ndio.
Kama una hoja 20 toka huko.
Wachana nayo.
Kwa sababu utaandika hoja 8, utakuwa hoja moja alama moja.
Eh. Sasa una moja.
Mwanafunzi ajue hili.
Ehe.
Sasa ukichagua maswali pia kuwa makini.
Ehe.
Usikuwe na hoja 5 afu unakimbilia swali ambalo hutaelewa.
Ehe.
Utaandika hizo hoja 5 kisha Alama zako 5 peke yake.
Na tano peke yake.
Kwa hivyo utachagua swali ambalo unaweza kulijibu kwa ufasaha.
Kulijibu kwa urahisi. Vizuri sana. Kwa hivyo ndio upande wa riwaya huyo na huo na shaelewa.
Wa riwaya, naam.
Basi tamthilia tena na asante Mugaisi, tunashukuru sana. Basi pia mwalimu atatusaidia kuelewa jinsi ya kujibu maswali ya tamthilia sehemu ya cha. Jibu swali la 4 au la 5.
La 4 au 5. Kwa hivyo tena hapo unachagua moja. Hata kama kigogo ni nyepesi, unaona maswali yote ni rahisi, usifanye yote.
Naam.
Huku ukitoa mfano mwafaka, fafanua mbinu zinazotumika na utawala wa Majoka kuendeleza udhalimu katika jimbo la Sagamoyo.
Naam.
Alama 20. Na kuhakikishia hapo ni alama hoja 20 zinatakikana pale. Kwa hivyo Majoka anatumia mbinu gani?
Naam.
Kuna tenga tawala, ile divide and rule.
Rule now.
Unaeleza anafanyaje? Kuna vitisho, nani ametishwa? Kuna ufisadi kama mbinu.
Ndio.
Kuna ukabila. Anatumia mbinu nyingi sana huyu Majoka.
Ndio.
Kwa hivyo lazima ueleze hizo mbinu zote. Au swali la 4 sasa, nadhani lipo pale chini.
Au naam. Hebu tusaidie Hiran tafadhali, asante sana.
Swali la 5 kunradhi, si 4.
Naam.
Binadamu ni mavumbi na mavumbi yatarejelea, kwa maana kwa tamaa mtu anapenda kula kuku, huku ndugu zake wakila kama kuku. Kuna tashbihi pale na kuna jazanda.
Ndio.
Kwa tamaa mtu anapenda kula kuku, hatumaanishi kuku. Na kisha kuna takriri, neno kuku limerudiwa.
Ndio. Naam.
Kisha na katika uchi huo huo anapenda kufikia kilele cha ufanisi kwa kukanyaga migongo ya wenziwe. Kuna pale vile vile jazanda na vile vile kuna taswira hisi na kuna taswira mwendo.
Naam. Ndio. Naam.
Anafikia kilele cha ufanisi akikanyaga migongo ya wenziwe, taswira.
Ndio. Migongo ya wenziwe ndio.
Kisha hatajali kufanya ujahili wao, ujahili kundadhi wao ule, hata kupora wafu.
Da.
Unaona hiyo ni chuku, kupora wafu, huwezi pora mfu, almradi tu aweze kufikia dhamirio lake.
Wafu. Lake. Naam.
Unaeleza mtu wa dondoo kama kawaida la manne.
Naam. Naam.
Eleza aina mbili za taswira. So unaona sasa kuna taswira hapo.
Tayari taswira ishajitokeza.
Nimekwambia taswira hizi na taswira mwendo.
Ndio.
Kuna taswira muonjo pia. Kwa tamaa mtu anakula.
Ndio. Kwa hivyo unaonja kwanza ndo muonjo ndio.
Kula kuku unaonja. Kwa hivyo kuna taswira muonjo pale. Alafu kisha tambua mbinu nyingine mbili za kimtindo katika dondoo hili. Sawa sawa.
Ndio.
Ukiangalia mbinu za kimtindo pale, angalia pale na nataka kueleza mwanafunzi kitu pale.
Ndio.
Unaona umeanza na dukuduku. Kuna mbinu inaitwa mdokezo. Mdokezo ni mahali ambapo kauli inawachwa.
Ndio.
Hiyo si mdokezo. Mdokezo hujitokeza tu katikati ya dondoo, si mwanzo na mwisho.
Lazima iwe ni katikati.
Lazima iwe katikati, kwa sababu mdokezo ni kitu imeachwa.
Ndio.
Ukianza pale useme kwamba dukuduku ni mdokezo, utakuwa unakosea. Na wengi wanafanya hilo kosa, wanafanya hilo kosa.
Tayari unapoteza alama.
Kwa hivyo mbinu pale tumesema kuna jazanda.
Naam.
Tumeelewana?
Ndio.
Kisha kuna tashbihi. Wanakula kama kuku.
Kuku.
Kuna taswira na tayari ushapewa jibu.
Ndio.
Kwa sababu ukienda pale juu wamesema aina mbili za taswira. Na tunaona wanataka mbinu. Lakini wamesema mbinu nyingine mbili, kwa hivyo usitaje taswira. Wakisema nyingine, wachana taswira. Kisha eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo. Umuhimu wa mandhari ya dondoo. Kwa hivyo mandhari ni yale mazingira ambamo dondoo inajitokeza.
Ndio. Ndio.
Dondoo inajitokeza wapi? Kwa hivyo lazima mwanafunzi aelewe kitabu kiundani. Usome kitabu uelewe. Kisha ujue kwamba katika sehemu hii ya fasihi andishi lazima ujibu swali moja, au hata katika sehemu ya ushairi. Shairi lisipokuja swali lazima itakuja swali, utapewa mashairi mawili, shairi huru na shairi la arudhi, na unafaa uchague swali moja.
Ndio. Moja.
Nadhani kuhusu kigogo tutazungumzia hayo kwa sababu kuna sehemu ya hadithi fupi ambayo kwangu mimi hadithi fupi naona kama ni msingi sana, kwa sababu kuna maswali ambayo nakisia sana yatakuwepo.
Ndio. Ndio. Upo uwezekano eh? Haya basi. Da. Mwalimu, nafurahia jinsi unavyoeleza. Na mimi nimekwisha sema sehemu ya dahi hadithi fupi hii.
Tumbo Lisiloshiba.
Basi.
Hadithi zipo tatu, lazima ujue.
Naam.
Tulipokutana tena, kuna hadithi ya mtihani wa maisha na Shibe na Tumaliza.
Naam.
Hadithi tatu hizo hazijatainiwa.
Kwa hivyo upo uwezekano mkubwa.
Hazijatainiwa. Nakumbuka tamthilia, hadithi hii inafanywa mara ya mwisho.
Mwaka huu.
Mwaka huu ndio mara ya mwisho.
Naam.
Mwaka kesho tuna hadithi nyingine, Mapambazuko ya Machweo.
Naam.
Na hadithi tatu hizi hazijatainiwa. Na ukumbuke hadithi kama Tulipokutana Tena imefanywa na moja kati ya mhariri wa Tumbo Lisiloshiba.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano tu Kwanza nilimuogopa sana kwa sababu kila siku alinitishia.
Aha. Tishia.
Huyu ukiona tu mtu ambaye anarejelewa sana katika hii hadithi ni Tulipokutana Tena, na hadithi hii mhusika mkuu ni Bogoa.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo fafanua muktadha wa dondoo, eleza sifa zote za msemaji.
Mhm.
Msemaji huyu ni nani? Ni Bogoa. Sasa pale katika hadithi hiyo kuna mandhari mawili ambayo kwa haraka ningependa kuzungumzia.
Aha. Ndio.
Kuna Club Pogo Pogo, mandhari ya Club Pogo Pogo, mahali ambapo walikutana wale wahusika, na kisha kuna Hotel Rombeko mjini Seka.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Lazima wanafunzi waelewe hayo mandhari mawili na namna mandhari haya yanavyokuza hadithi Tulipokutana Tena.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini mwanafunzi ajue tu kitu kimoja kwamba hadithi hii utaulizwa tu maudhui mawili, aidha maudhui ya ushirikina ambayo si sana, alama kama 4-5, lakini maudhui makuu ni unyanyasaji na dhulma dhidi ya watoto kwa sababu ya Bogoa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Aha. Aha. Naam.
Kisha ni sababu zipi zinachangia msemaji kujikuta katika mikono ya mrejelewa?
Ndio.
Anarejelewa ni Bisinai.
Mhm.
Bisinai ndiye alikuwa anamtesa huyu Bogoa.
Naam. Naam.
Bogoa ni mtoto ambaye alichukuliwa na wazazi wake akapelekwa kwa mtu mwingine aishi kule.
Mhm.
Alipofika kule akaanza kuteswa na yule mtu ambaye alifaa kuishi naye, akanyimwa chakula, alikuwa anapigwa, anachomwa, apelekwi shule na kadhalika.
Aha. Teswa, naam. Aha. Aha. Mhm. Ndio. Aha.
Kisha jadili masaibu ya wanayopitia watoto.
Mhm.
Umeona sasa hilo swali? Jadili masaibu wanayopitia watoto huku ukirejelea hadithi hii.
Ndio.
Watoto wanapitia masaibu gani?
Naam.
Kunyimwa shule, kuteswa, kupigwa, kunyimwa haki ya kucheza, vitu vyote ambavyo Bogoa alikuwa anapitia akiwa mdogo.
Aha. Aha. Mhm. Naam.
Lakini unatoa idhibati kwenye kitabu.
Kitabu. Ndio.
Au Omar, Shibe Inatumaliza.
Aha. Aha.
Jadili matumizi ya kinaya, hadithi Shibe Inatumaliza. Kuna mbinu mbili, kinaya na kuna vile vile mbinu ya jazanda katika Shibe Inatumaliza.
Mhm. Aha.
Wahusika pale wakuu kuna Mzee Mambo, kuna Sasa na Mbura. Lazima mwanafunzi aende arejelee hadithi ya Shibe Inatumaliza.
Ndio. Mhm.
Sehemu ya ba inasema tunakula tu vyetu na vya wenzetu. Na unaona wamepigia mstari.
Aha. Naam.
Labda mwandishi mwelekezi kunradhi angepanda kidogo.
Mwelekezi kidogo,
Tunakula apande, nadhani imeisha kidogo, aende katika swala ambalo linafuata au sehemu ambayo inafuata
nenda juu kidogo. Aha. Aha.
ya hadithi fupi.
Aha.
Lakini anapotafuta ni mweleze mwanafunzi kwamba Shibe Inatumaliza anwani hiyo ni jazanda.
Ndio. Ndio. Aha.
Jazanda kurejelea kwamba watu wanatumia rasilimali za umma vibaya.
Vibaya, naam.
Maudhui ya ufisadi yamesheheni katika Shibe Inatumaliza hii ya Omar.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Na vile vile ajue kwamba Mzee Mambo ni yule mhusika ambaye hana kazi maalum.
Aha.
Ameajiriwa, anapakua mshahara.
Ndio.
Hana kazi maalum, anapakua mshahara, kazi yake ni kula tu.
Maalum mshahara, naam. Aha.
Na wale Shibe hao sasa na Mbura walienda katika hafla hii vile vile.
Aha.
Nadhani hadithi hii ilichanganuliwa hapa kwa undani sana.
Ndio.
Kwa hivyo wanafunzi vile vile wanapaswa kuelewa.
Mhm. Aha.
Lakini nimesema kuna hadithi nyingine ambayo pia warejelee, hadithi ya Samueli Matandiko.
Aha.
Hadithi hii katika Tumbo Lisiloshiba inarejelea vile vile nafasi ya masomo katika jamii na vile vile elimu kama kiungo ambacho kinafanya watu aidha kushinikizwa kwa sababu ya kufeli mtihani.
Ndio. Naam. Jamii. Ndio. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu hadithi yenyewe ni mtihani wa maisha.
Mhm. Ndio.
Ni mtihani lakini wa maisha.
Maisha, naam.
Kuna mhusika Samueli ambaye alifanya mtihani. Samueli alimatandika alikuwa mpumbavu sana darasani. Samueli ni mhusika ambaye alikuwa akiuliza maswali anajibu vitu ambavyo havieleweki.
Ndio. Ehe.
Anasema Kenya ilipata uhuru mwaka 1980.
Naam. Naam.
Na alikuwa anajiambia kwamba maswali ya mtihani yalikuwa rahisi. Kwa mfano tu, nani hapa hajui kwamba Kenya ilipata uhuru mwaka 1980?
Ehe. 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 Ndio.
Na unaona kwamba anasema vitu vya uongo.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mtihani ulitoka, alienda katika afisi ya mwalimu mkuu kuchukua matokeo yake na akapata kwamba alifeli.
Ehe. Mhm. Ndio.
Kutokea pale akaanza akajaribu kujiua kwa kujitia majini, kuanguka majini kule, kutaka kujitia kitanzi na kuaga dunia.
Mhm. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Kisha hakuaga dunia mwishowe.
Naam.
Sasa mtihani wa maisha ni kwamba halifeli katika mtihani wa kawaida na akajaribu vile vile kufeli katika mtihani wa maisha ule wa kawaida.
Mhm. Mtihani wa maisha. Aha.
Kwa hivyo unapata kwamba Samueli Matandiko ni mtu ambaye maisha ya mtihani wa maisha, mtihani wa kundadi wa shule alifanya vibaya na vile vile akaanza kulemewa katika mtihani wa maisha.
Aha. Aha. Mhm. Ulimlemea? Ehe. Mtihani wa maisha.
Kwa hivyo utaulizwa maudhui, dondoo, sifa za mwalimu mkuu, vile vile sifa za huyu Samueli, na vile vile nadhani Maudhui yanayojitokeza katika kitabu kizima, maudhui ya elimu kiujumla.
Mhm. Aha. Ndio. Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo lazima aelewe elimu inavyojitokeza katika hadithi hii nzima ya mtihani wa maisha.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo nadhani hizo hadithi tatu mwanafunzi akienda akazamia itakuwa sawa.
Aha.
Naam.
Safi sana. Naona hatari muda wetu unasonga. Kuna maswali hapa ambayo tumeyapokea mwalimu, lakini pia kuna wanafunzi wengine watundu kweli ambao kuandika kwao wanaandika kama vile wanazungumza na wenzao kule nje.
Wanaharibu lugha.
Wanaharibu lugha, wanaiboronga kweli lugha. Lakini kuna yale nitasoma ikiwa utapata moja utajibu tu. Muktadha wa dondoo hii, kiimba si kiimba tu. Haya. Haya, dondoo usome kitabu.
Dondoo asome kitabu, hatutajibu dondoo hapa.
Rispa kutoka Kakamega, ukiulizwa maana ya shairi sijaelewa pale.
Maana ya shairi hawezi ulizwa. Wanaulizwa tu ujumbe wa shairi.
Ujumbe wa shairi.
Ujumbe unajitokeza katika shairi.
Alafu nadhani wakati huo mmoja akauliza ni shairi aina gani? Sasa sijui ni lipi.
Nilijibu maswala ya shairi nikasema shairi la arudhi utaangalia mishororo.
Naam. Naam. Ndio.
Iwapo kuna mishororo minne, shairi hilo nitaribia.
Mhm. Aha.
Iwapo mishororo mitatu kwa mfano nitathilitha na kadhalika.
Aha. Naam.
Lakini kama ni shairi huru alijazingatia sheria, basi ni shairi huru tu.
Ndio. Aha.
Naam.
Vizuri. Alafu ipi tofauti kati ya shairi na nyimbo?
Tofauti nadhani swali nzuri, huwa hauna tofauti kubwa sana. Kwa sababu nyimbo inatumia wimbo unatumia lugha ya mkato.
Aha. Naam.
Shairi inatumia lugha ya mkato.
Aha.
Zote zimepangwa katika beti.
Ndio.
Tofauti ni kwamba wimbo unatumia urudiaji sana ili kupitisha ujumbe.
Aha. Na ujumbe, naam.
Sehemu fulani zinarudiwa rudiwa. Kwa hiyo tunasema chorus katika lugha ya Kiingereza.
Aha. Naam. Kiingereza.
Naam.
Naam. Aya, Wini kutoka shule ya upili ya Gaigedi. Sijui kama Hiran utapata sehemu ile. Wini kutoka shule ya upili ya Gaigedi, hebu rejelea mofimu hapo umesema li ni mzizi kwa neno aliaye. Iwapo mi naona ni mofimu ya wakati uliopita. Kama alivyokwisha
Ametoa wapi? Si ni aliaye, yule ambaye huwa analia.
aliaye sababu
Aliaye. Kwa hivyo kuna a nafsi, kwa sababu ni ngeli ya awa ni mtu, li ndio mzizi.
Naam. Aha.
Neno asilia li. A ni kiishio, ye ni kirejeshi.
Naam.
Sijui hizo amezungumzia mofimu ambazo zipo katika swali. Sijui ametoa wapi.
Labda ni swali kule. Kwa hivyo Wini kutoka Gaigedi, kama unaweza andika upesi kabla sijamaliza na mwalimu, ukirejelea swali letu kwenye kiwambo basi tutakusaidia.
Pengine tofauti zimeelezwa.
Namuomba azungumzie ushairi kidogo, nadhani aliuliza mapema kidogo.
Tumezungumzia.
Pia swali lile lile Benson kutoka Matete pia anasema alikuwa naomba tuzungumzie ushairi, nadhani lile tayari mwalimu ashazungumzia. Vivian Chepkwemoi, kidato cha tatu, swali kwamba kuna tofauti kati ya matayarisho na nakala chafu.
Yeah, ipo tofauti.
Naam.
Matayarisho ni sehemu ambayo inakusaidia kujipanga namna ya kujibu swali katika nakala safi.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo nakala safi huwa inasahihishwa, nakala safi ndio inasahihishwa, si nakala chafu.
Aha. Aha.
Lakini muda ukikuishia katika mtihani na ulikuwa na nakala yako chafu, usipige mstari, iache tu, itasahihishwa.
Mm. Chafu eh? Aha. Hivyo hivyo.
Itasahihishwa
Na kama mpiga mstari?
sufuri yote, sababu hujajibu katika nakala safi.
Aha. Kwa hivyo muda ukikuishia
Kwa hiyo wanaambia wanafunzi asipige mstari kwanza.
mapema eh? Ehe.
Amalize kwanza.
Naam.
Inaweza kuwa ilifika muda umekwisha hujamaliza na una nakala chafu, ukiacha bila kupiga mstari itasahihishwa.
Aha. Ndio. Aha.
Naam.
Haya, asante sana. Na mwanafunzi ni vizuri siku zote ukaandika jina lako na kule unakotazamia, kama alivyofanya Vivian. Nina swali kwa insha kujadili, yaandikwaje?
Insha ya kujadili ni insha ya pili.
Aha.
Na swali nzuri sana.
Naam.
Tukuzungumzia insha ya pili kabisa.
Aha.
Ajue kwamba insha ambayo inaanza na jadili, jadili changamoto imekufunga, unaangalia tu changamoto.
Naam. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini ukiambiwa vijana wa siku hizi wanakumbwa na changamoto nyingi sana, jadili hiyo, lazima uangalie pande zote.
Mm. Naam. Aha. Mhm.
Usiseme aidha wanakumbwa na vile vile uangalie sehemu ya pili hawakumbwi na matatizo.
Naam.
Kwa hivyo insha ambayo inamalizika na jadili, unaangalia pande mbili.
Aha. Aha. Aha.
Insha ambayo inaanza na jadili kitu fulani au eleza kitu fulani, inakufunga.
Mhm. Ndio. Aha.
Inakwambia eleza chanzo, kwa hivyo eleza tu chanzo peke yake.
Naam. Aha.
Na ujue kwamba ukijadili, ukifika mwisho lazima uwe na hitimisho na uchukue ile tunasema kwamba Hitimisho yako ikifika pale mwisho uwe na maamuzi yako vile vile.
Mm. Aha. Mhm. Ehe.
Wewe unachukua mwelekeo upi kibinafsi.
Aha. Naam.
Lakini mwanafunzi ajue kwamba insha ya kujadili ni rahisi sana kupata maudhui. Huwa naelekeza wanafunzi, mwanafunzi ambaye anafanya insha ya pili ni rahisi apate alama kuliko hizo insha nyingine.
Aha. Naam. Aha.
Na
Aha, aha. Sijui nadhani alikuwa anajaribu anazungumzia nakala chafu sababu ameandika nakala safi inaweza kusahihishwa.
nishajibu.
Hilo hilo tayari tushapata. Na nakala safi unaweza andika in point form mwalimu.
Nakala?
Na nakala safi unaweza andika in point form.
La, hiyo ndio nimekataa kwamba inafaa iwe aya moja na ikuwe na mtiririko.
Mhm. Ehe. Ehe. Naam.
Unaandika tena si aya mbili, aya moja unavyoandika insha tu, aya moja na iwe na mtiririko.
Ndio. Moja. Ehe. Ehe.
Usidhubutu kuandika in point form, nimekataa hiyo.
Ehe. Naam. Aha. Vizuri sana. Asante sana. Alafu matumizi ya mofimu na viambishi ni sawa? Edwin kutoka St.
Aha.
Paul's Msanda.
Nimesema kwamba viambishi ni tofauti na mofimu.
Mm. Naam. Aha.
Kuna utofauti kidogo.
Naam. Aha.
Kuna ulinganisho ndio kidogo, lakini kuna utofauti.
Ndio.
Wakati unarejelea mofimu, unaangalia majukumu tofauti tofauti yanayofanywa na mofimu.
Mhm. Aha. Mofimu. Aha.
Na baadhi ya mofimu pia vile vile, unajua mofimu yote ni viambishi, lakini si viambishi vyote ni mofimu.
Mhm. Naam. Ndio. Aha. Labda urejelee tena hapo, kuna mwanafunzi pia amepotea tu. Naam.
Mofimu yote huwa ni viambishi, lakini si viambishi vyote ni mofimu.
Aha. Ni mofimu. Aha.
Naam.
Naam, vizuri sana.
Na ukiambiwa ainisha viambishi, unapeana tu viambishi awali na viambishi tamati.
Mhm.
Kuna tu aina mbili za viambishi, lakini lazima utenge neno.
Aha. Aha. Aha.
Kama ni aliaye, weka a kistari kifupi, li kistari kifupi, a kistari kifupi, kisha ye, ndiposa uanze kujibu.
Aha. Ndio. Aha.
Naam.
Naona wanafunzi wana maswali mengi lakini muda wetu nao haunasi, lakini nitajaribu kusoma moja au mawili. Naona mwingine kama anataka sana tumsaidie kamusi, lakini anauliza, anasema ni Sheila kutoka Bungoma, kuna tofauti gani kati ya miviga na mizimwi? Linadhani
Mizimwi ni ngano kwanza, hata si hazifanani kabisa. Mizimwi ni ngano ambazo zinarejelea wahusika ambao ni majitu.
Naam. Aha.
Mizimwi ile mnaangalia horror movies na kadhalika.
Ndio. Aha.
Kisha miviga ni sherehe za kitamaduni, zinakuwa ni sherehe za harusi kwa mfano, za jandoni na kadhalika.
Mhm. Aha. Aha. Naam, naam, naam. Aha. Kwa hivyo aelewe hilo fika eh. Alafu sijui kwa nini wanafunzi mlikuwa hamna imani kwamba tunaweza tukayajibu maswali yenu, na ndo naona mnayatuma kweli. Alama za uakifishaji huwa zinahesabiwa kwenye ufupisho. Ni Fred Ochako.
Tunahesabu maneno peke yake.
Ehe.
Kwa hivyo lazima akifishe. Na huwa naambia wanafunzi ni vizuri sana akitumia uakifishaji.
Ehe. Naam.
Andike sentensi, anaweka kituo, atumie koma.
Ehe. Naam.
Hizo tu sentensi, kituo, koma, na ijitokeze vizuri.
Ehe. Ah, ehe. Ehe. Isabela pia naye anachanganya ndimi hapa, anasema nakala safi na chafu, ipi ni lazima ipigiwe mstari baada ya kuitunga?
Iwapo una nakala safi, pigia mstari chafu.
Ehe. Asa Isabela. Mount Mdeizi kutoka shule ya upili ya Vigina, unasema unaomba mwalimu azungumzie kidogo, lakini hujaomba kipi ambacho ungependa mwalimu azungumzie. Kidogo. Obez Mikel kutoka shule ya Chandumba, jinsi ya kuandika insha mahojiano, alikuwa tayari umechelewa ndio.
Nimeizungumzia na nikasema mahojiano azungumzie wakati ni uliopo.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo mazungumzo ambayo mnafanya tu, na kama ni mazungumzo nimesema aangalie urefu wa insha na vile vile ahakikisha amejibu swali, abuni wahusika na wale wahusika wapewe majina katika utangulizi, kisha hao wahusika ndio watumike pale.
Mm. Naam. Aha. Aha. Aha.
Naam.
Aya, naomba urejelee unachokisia kuwa yaweza tahiniwa kwenye insha ya kiuamilifu.
Kisha kiuamilifu sitakisia kwa sababu hauwezi sema na hiki italeta nini, lakini nimesema wanafunzi wajue mazungumzo, kumbukumbu na vile vile tahariri wajue, na mwisho kabisa hotuba.
Naam. Aha. Naam. Aha. Aha. Aha.
Naam.
Ni Mwalimu Davis, je, kuchanganua sentensi kutumia mstari ama mshale ni sawa na kuchanganua sentensi kutumia mistari au mishale?
Si sawa. Swali mzuri sana.
Mm.
Ukiambiwa changanua sentensi ukitumia mstari, unafaa kuandika katika mstari mmoja, in one line, na huwa ni alama mbili ama moja mara nyingi.
Yeah. Moja. Aha. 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 Alafu ni nini maana ya sifa ya mtambaji bora?
Sifa za mtambaji bora ni zile vile vigezo ambavyo mtambaji anafaa kuwa navyo. Nimesema lazima awe mcheshi, awe mbunifu, awe mfaraguzi, aelewe hadhira yake vyema, na vipo vingi tu.
Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Asante. Huyo alikuwa anaitwa, huyo ni Tony kutoka ile jina sijui nitalitamka vizuri, sijapata staftai.
Kapkirwok, nadhani nimejaribu. Ni Joy mwanafunzi wa Moi Girls Kamusinga. Asante Joy kwa kutazama. Obedi kutoka shule ya Chandumba, kipi hasa cha kuzingatia katika mtihani wa maisha?
Mtihani wa maisha, ajue dondoo, haswa wakati ambapo Samueli alikuwa katika ofisi ya mwalimu mkuu akienda kuchukua matokeo yake, aliposema kwamba mdharau biu hubuyuka.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Ajue hiyo dondoo vizuri, aelewe changamoto ambazo zinakumba sekta ya elimu, alafu aelewe vile vile maudhui ya elimu kiujumla na sifa za hawa wahusika wawili, mwalimu mkuu na vile vile Samueli mwenyewe.
Aha. Naam. Aha. Aha. Haya. Na. Aha. Chantel kutoka Kitale, unaweza andika ubeti wa ushairi kwa lugha nathari kwa point 4. Haya. Je, ni lazima uzingatie idadi ya maneno kwenye insha?
Lazima, lakini ikipita hautaadhibiwa, lakini ikiwa chini utaadhibiwa. Insha fupi utaadhibiwa. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba insha yako ina urefu wa kutosha.
Ehe.
Na nimesema insha ambayo ni nusu yasahihishwa chini ya 10.
Naam.
Insha ambayo ni robo tatu 15.
Aha.
Insha ambayo ni robo juu ya 5.
Aha. Ndio.
Kamili juu ya 20. Na unaangalia je hizo vigezo kwa sababu ya urefu.
Aha. Aha. Na wanafunzi ndawasihi juma lijalo inshallah mwalimu ama wewe ndio utasema nao watume maswali mapema, sababu naona maswali wakati yani na tunayajibu ndo wanaendelea kuyatuma. Joy, tunajibu aje swali la toni katika shairi?
Toni nimesema angalia dhamira ya ulengo. Kwa mfano ile shairi ambayo tumesema kwamba mzazi ambaye ni nafsi neni analalamika.
Aha. Naam.
Umeona sasa dhamira ni alalamika, lengo analalamika.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo toni ni ya kulalamika.
Aha.
Tumesema kwa mfano ile sehemu ya fasihi simulizi, malaika wangu nakupenda, toni ni ya mapenzi au hisia.
Aha. Aha. Naam.
Naam.
Haya, bila kutoka Busia Budokomi, maana ya lugha hujamaliza kuliandika neno la mwisho lile, lakini Shali kutoka Siaya, katika ufahamu ukiulizwa kuipea anwani, je, inapigiwa mstari na kuandikwa kwa herufi kubwa?
Katika ushairi,
Katika ufahamu ukiulizwa ndio.
katika hapana, andika tu anwani.
Ehe.
Anwani ambayo umepewa kichwa, andika tu.
Aha. Je, ni lazima tufunge hotuba na alama za kunukuu?
La, la, la. Makosa makubwa sana.
Ehe. Ehe.
Hotuba ambayo unanukuu ni hotuba ambayo ni ya mtu mwingine.
Ndio. Ehe.
Iwapo nimetuma ndugu Kabaka aende aniwakilishe, hotuba atakayosoma yangu, sasa anafaa kunukuu sababu si maneno yake.
Naam. Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini wewe ni andika hotuba utakayo, usinukuu.
Ehe. Ehe. Naam.
Andika katika wakati uliopo na usinukuu chochote.
Ehe.
Naam.
Asante sana Mutuli kutoka Ahongijo huko Msanda. Alafu Lucide kutoka shule ya Chandumba, sadfa inayojitokeza katika chozi la heri.
Ni nyingi sana. Tutarejelea, yani rejelea kitabu.
Aya.
Sadfa nimwambie tu maana sadfa, matukio mawili kutokea katika wakati mmoja bila kupangwa, ndio sadfa.
Ndio. Aha. Aha. Naam. Ehe. Tahariri hufungwa. Tony kutoka St. Nicholas Half.
Tahariri hata haifai kunukuliwa.
Aha.
Tahariri ni tofauti na barua kwa mhariri.
Aha.
Tahariri ni mhariri wa gazeti huwa anaandika, editor's report ndio tahariri.
Aha. Naam.
Kwa hivyo kichwa cha kimsingi tu ni jina la gazeti, anwani, alafu tarehe, na uandike tahariri yako kuhusu kitu ambacho utaulizwa, na mwisho uandike jina la mhariri na usiweke sahihi.
Aha. Naam. Naam. Aha. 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 Haya. Asante sana Lau kutoka Ingo, unasema pia kirai ni nini? Nauliza Irene kutoka Kaimosi, je, ni vipi tunaandika insha ripoti?
Hiyo muda haitaruhusu.
Muda haunasi. Lydia Fla kutoka Shibinga, unashukuru sana kwa kipindi.
Muda haitaruhusu.
Jonathan kutoka Eldoret Kipchumba Secondary, tofauti ya arafa ni zaja nyingi hizi. Yaani hii ikija naisoma ile zingine za shajitokeza. Bilha lugha tutumbi ndo gani mwana?
Lugha tutumbi, lugha ya riwaya, lugha ya mjazo, ni yote ni sawa.
Ehe.
Uandike katika lugha ya kawaida, utoke katika lugha ya kishairi.
Aha. Naam. Aha.
Utumie aya badala ya ubeti, utoe zile vipengele vya kishairi, utumie lugha ya kawaida.
Naam. Mhm.
Kama amesema alokuja, useme aliyekuja na kadhalika.
Naam. Ehe, ehe. Naam. Vizuri. Haya, napokea rafa nyingi sana, lakini samani kwa wale wote ambao wanatuma rafa zao, muda nao haunasi pale kwenye WhatsApp. Acha nione kama naweza nikampata moja hapa pale kwenye WhatsApp, wasiseme tumewatenga.
Nina swali, je, tamathali za usemi ni sawa na mbinu za uandishi?
Zote sawa. Tamathali za usemi, mbinu za uandishi, vipengele vya kimtindo.
Aha.
Ni sawa zote.
Kwa hiyo yote sawa eh? Asante sana Gertrude na ile jina lake pale kidogo linanipotea. Gertrude Kaleha, shule ya upili ya Evojo, jinsi ya kuandika insha ya kumbukumbu. Nadhani tutapata muda ya maswali yote mkiuliza mapema.
Lakini warejelee tu katika insha nimesema, warejelee kumbukumbu, waangalie ripoti, waangalie tofauti kati ya wasifu, tawasifu na wasifu kazi, wajue kuandika mazungumzo na tofauti kati ya mazungumzo na mahojiano.
Ndio. Aha. Naam. Aha. Aha. Aha.
Naam.
Aha.
Na ukipata muda vile vile wanaweza angalia memo, lakini haswa waangalie vitu ambavyo tumezungumzia hapa kwa umakini.
Aha. Aha. Asubuhi njema sana, nashukuru kwa kufanya marudio ya fasihi simulizi, wimbo ule mapenzi uliletwa vivyo hivyo kwa Mok. Kuna nadhani mwanafunzi anayezungumza pale. Basi nadhani asante kwa maswali yenu jamani, tumeyapokea tena kwa wingi sana, lakini muda tuliotengewa umekamilika na tumezidisha kwa kidogo. Mwelekezo wetu anatuambia kwamba bwana tumalizie hapo, maswali mengine inshallah Jumamosi ijayo tutayajibu. Lakini ni kurai mwanafunzi, inakuwa ni vema tunapoanza basi atume maswali yako mapema, nasi tutapata muda wa kutosha kuyajibu maswali yako, lakini kuwa na imani kwa sababu jinsi ninavyopokea maswali yako inaonyesha kwamba uko na imani kwamba kama tutaangazia maswali yako. Lakini mwanzoni pale nilikueleza kwamba tafadhali kama una swali lako unaweza ukalituma kwenye nambari ya simu ambayo ilikuwa kwenye kiwambo chako. Kufikia hapo mwalimu, la ziada tumalizie?
La ziada nawatakia kila laheri wale wanafunzi wa kidato cha 4, wale ambao wako nyumbani kidato cha kwanza hadi 3, likizo ndefu, jipange.
Ndio.
Juzi tarehe 1 tumekuwa tukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, na nakukumbusha ukimwi haushiki ng'ombe wala paka, ni binadamu.
Naam. Kimi. Da. Mhm.
Na takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi au vijana kati ya miaka 15 na 29 ndio walioathirika sana, na wanadhani wanafunzi wetu wengi wapo katika kiwango hicho.
Mhm. Ndio. Zaidi, naam. Mhm.
Kwa hivyo jitunze na ujue kwamba maisha yako ya kesho ni afya yako ya leo.
Hicho hicho ndio. Naam.
Kwa hivyo lazima uangalie afya yako vizuri, kwa sababu hata ukisoma na umeshaharibu maisha yako, maisha yako pale mbele yatakuwa na tatizo.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tujitunze, tuelewe kwamba sisi ni wanafunzi na tujue kwamba kizazi hiki ambacho kipo sasa tunakitegemea kesho.
Aha. Aha.
Naam.
Hivi wanafunzi ambao labda wanafunzi walimu wale wote ambao wamekuwa wakitazama wakitaka kukufikia labda kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mitandao ya kijamii niko YouTube, Facebook, Twitter, TikTok, pale huwa nafundisha Kiswahili.
Naam.
Nyinyi mkinengua viuno kule kwenye TikTok. Mimi nafunza Kiswahili kule. Kwa hivyo majina ni yale yale, Mwalimu Brian Witkins katika mitandao yote ya kijamii Brian Witkins.
Naam. Naam. Naam.
Nambari ya simu ni 0712366 na
Unakwenda kwa kasi sana nawe.
ama niseme katika Kiingereza
Tena kasi yako ile.
0712 366 932. Nadhani ukiangalia pale utanipata.
Aha.
Nadhani katika kiwango chako unaona pale kuna mitandao yote ya kijamii inapatikana katika majina, kutumia majina yale Brian Witkins.
Aha.
Nambari ya simu ipo pale.
Naam.
Kuna vile vile barua pepe oderowithbrian@gmail.com.
Naam. Aha.
Nimesema kwa YouTube Brian Witkins, Facebook Brian Witkins, Instagram Brian Witkins, Twitter Brian Witkins, TikTok Brian Witkins, na vile vile nambari ya simu nimepeana hapo chini 0712366932.
Aha. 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 Vizuri.
Ukinitafuta kule utanipata.
Nakotoka kule nyumbani kwetu Bunyore, wakikuona wamevalia vile wanasema ulikuwa umenyamaza kwenye suti kweli, japo si lugha sanifu na buftio mwalimu na wanafunzi. Basi mwalimu, asante kutenga muda wako kuja kutusaidia kueleza haya yote.
Shukran.
Basi mwanafunzi na mwalimu na wale wote ambao wamekuwa wakitazama, imani yetu inasadikisha kwamba umefaidi, na kama utauandika mtihani wako basi tunakutakia kila laheri kama alivyosema mwalimu.